Amen. Wape makofi mazuri kwa wimbo huo mzuri wenye ujumbe wa wakati. Naomba tumeendelea vizuri na ninaamini ya kwamba tumefanya mambo kadhaa, ila bado kuna mambo yaliyosalia. Hivyo ninaomba tu tuweze kusimama ninapowaalika wapendwa wale wa sifa na ibada waje watuongoze wimbo mmoja tunapojitayarisha kutoa zaka na sadaka zetu katika jina la Yesu. Tunapoendelea kuhitimisha, na itakuwa ni ya baraka sana katika jina la Yesu. Jitayarishe tu, alafu hawa wapendwa watuongoze kwa huo wimbo na itakuwa ni mzuri zaidi katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Tusimame tuimbe pamoja. Wimbo nasema Yesu anaweza hata asubuhi ya leo, na tunaamini tutabarikiwa pamoja. Tuchapie Bwana wetu makofi katika jina la Yesu. Tucheze, tucheze, tucheze. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumushinda. Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza, unaweza,
Yesu,
unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza,
Yesu, unaweza,
unaweza. Tucheze, tucheze, tucheze.
unaweza,
Unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Unaweza, Yesu unaweza,
unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu
la kukushinda.
Yesu unaweza.
Unaweza,
Hakuna jambo
lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Sote tucheze sasa. Yesu wewe ni mwaminifu. Bwana akamtuma Yeremia Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Yeremia,
nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena.
utamuona mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
Bwana akamwambia,
Akamwambia Yeremia, nenda nyumbani mwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi
utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilicho
kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
tena. Ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
kilichoharibika ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
kilichoharibika unavifinyanga tena, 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 ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
kilichoharibika unakifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yesu.
haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yesu.
Amen. Wape hao wapendwa makofi mazuri. Huo wimbo wao ni mzuri, ila unataka kuwekwa bidii kiasi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So ni wakati mzuri tunataka kusikiliza neno la Bwana, na naomba tu tuweze kusimama kwa miguu yetu. Huo wimbo ni mzuri, unafaa kuwekwa bidii kiasi. Amen. Naomba kuita Baba Kamau aje, alafu niite Mama Koi mahala alipo aje pia. Baba Kamau naomba atamuombea huyu dada anapotuletea neno la mchana wa leo katika jina la Yesu.
Ninaamini tumetulia sasa, tunaweza tukaomba. Baba Mungu, Baba wa mapenzi, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Mwokozi, tunyenyekea miguuni mwako wakati huu wa alasiri.
Mungu mtakatifu, tukiinua macho yetu kwako, ni kwa sababu wewe ndio uliye msaada wetu. Baba, ni asante ni kwa sababu ya kipindi ambacho kimeendelea kurudi nyuma yetu. Na sasa Mungu wa huruma, imekupendeza ya kwamba imefika wakati ambapo unataka kunena na mioyo yetu. Mungu wa mapenzi, katika jina la Yesu Mwokozi, kuna dada yetu ambaye umemwandaa tangu ulipoweka misingi ya dunia, na siku hii uliitenga na ukaiamua na umemuinua Mungu wa rehema. Baba, ni jinsi gani tunavyosimama mbele ya uwepo wako kama kanisa tukimkabidhi mikononi mwako, ili Mungu mtakatifu ukamtumie kadri na mapenzi yako. Baba wa huruma, ukatie maneno yaliyo hai ndani ya kinywa chake na ndani ya moyo wake Mungu, ili ukanene kadri na mapenzi yako kumpitia mdada huyu, ili Mungu mtakatifu tutakapomaliza, tutakapokuwa tukishuka kutoka mlimani mwako, neno lako lisije likafarakana nasi, bali likawa ni msaada, ni kwa sababu ya siku zilizo mbele. Kwa hivyo Mungu, tunanena neno la baraka juu ya mama Wangui, ukamuinue Mungu, ukampe ujasiri, akanene kadri na mapenzi yako, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana wa faraja, ni kwa sababu unaenda kufariji mioyo yetu. Una neno Mungu, ni kwa sababu ya kila mmoja wetu. Pokea sifa na heshima zote, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na ni kupitia kwa jina kuu la Mwokozi Yesu Kristo tunaomba na hata tunakushukuru. Amen. Karibu dada yangu.
Bwana asifiwe. Nawasalimu. Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu, mpokee salamu zangu. Wakati huu nataka kuwakaribisha wana Haleluya Kwaya, karibuni wapendwa katika jina la Yesu. Nataka kuleta wimbo mmoja mbele zenu ukaweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mwapigie makofi wanapokuja.
Seek ye first the kingdom of God
and his righteousness, and all the things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Bwana apewe sifa. Mchana wa leo nimeokoka, ninamshukuru Bwana kwa sababu ya rehema na neema zake nyingi juu ya maisha yangu. Mahali nimefika, nataka kutangaza ya kwamba yeye ni Ebeneza. Ni kwa sababu ni kwa nguvu na uweza wake ya kwamba nimeweza kufika. Bwana asifiwe. Naambia moyo wangu kamngoje Bwana kama jinsi walinzi wanavyongoja asubuhi. Bwana asifiwe. Maana ni mambo ni mengi yanaweza kututoa katika wema wake, lakini naambia moyo wangu kaweze kumngoja Bwana kama jinsi walinzi wanavyongoja asubuhi ifike. Maana najua asubuhi yangu siku moja itafika katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na fursa hii ambayo nimeipata ya kwamba nilete habari ya Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno lake Mungu ni habari njema. Bwana asifiwe. Labda wiki mzima umesikia habari mbaya, lakini asubuhi ya leo ninakutia moyo ya kwamba mahali hapa kuna habari njema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jitie moyo asubuhi ya leo, maana kuna nafasi nyingine ya kusikia habari njema. Bwana apewe utukufu. Kuna mnenaji mmoja alisema ya kwamba we read many books to inform us, but we read the Bible to transform us. Praise God. Tunasoma vitabu vingi vya kutufundisha, lakini neno la Mungu tunapolisoma linatubadilisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchana wa leo nina shukurani ndani ya moyo wangu kwa sababu kuna neno la Mungu siku ya leo. Bwana amenipa neno na nataka kushiriki pamoja na nyinyi. Nataka kuwashukuru kila mmoja wenyu kwa sababu ya kufika siku ya leo, maana umelichagua fungu lililo njema. Bwana apewe sifa. Yesu siku moja akasema katika kitabu cha Luka 10:42 ya kwamba umelichagua fungu lililo njema. Hata nami nataka kukutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba umelichagua fungu lililo njema kuingia katika nyumba ya Mungu na kusikia neno lake. Bwana apewe sifa. Sichukulii kuwa ni kawaida nikikuona umeketi hapo, ninajua ya kwamba ni Mungu amekuwezesha na wewe umechukua hatua ya imani na ukachagua fungu lililo njema. Labda siku ya jana umelala ukiwa mgonjwa, lakini ulipoamka asubuhi ukasikia kwamba utachagua fungu lililo njema. Bwana apewe sifa. Labda jana ulitafuta mkate ukakosa, lakini ukasikia ya kwamba hata kama ulilala njaa jana, leo una fursa ya kutafuta fungu lililo njema. Si Bwana akubariki na akupe utukufu na sifa zake. Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna neno ambalo Bwana amenikirimia na nataka tushiriki pamoja na wewe ili Mungu akatupeleke hatua nyingine mpya. Neno la Mungu ambalo Mungu amenipatia siku ya leo ni ya kwamba ukawashe baraka yako. Bwana asifiwe. Kwa kizungu inasema trigger your blessing. Bwana apewe sifa. Sijui kama kwa neno la Kiswahili nimesema vizuri, lakini kwa neno la Kiingereza inasema trigger your blessing. Maana nataka kupeana mfano mdogo ya kwamba kibiriti kikiwekwa mahali hapa na kuni ziwekwe hapa na chakula kiwekwe hapa. Bwana apewe sifa. Usipochukua hatua ya kuwasha ule moto, hautakula kile chakula. Bwana apewe sifa. Na ndiyo timu yetu siku hii ya leo ya kwamba baraka zetu zimewekwa mbele zetu, lakini usipochukua hatua mpendwa, hautaweza kushiriki ile baraka. Kwa hivyo jioni ya leo, mchana wa leo, nataka kukusihi ya kwamba ukachukue hatua. Bwana apewe sifa. You have to trigger your own blessing. Bwana apewe sifa. Lazima uwashe baraka yako, maana hakuna yule atakuja kukuwashia. Moto, kibiriti kiko pale, kuni ziko pale, chakula kiko pale. Na usipochukua hatua ya kuwasha baraka yako utakaa njaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchana wa leo neno hili ndilo Bwana ametukirimia ya kwamba tukaweze kushiriki. Baraka ni nyingi ambazo Bwana ameweka mbele zako, lakini utakapokaa bila kuchukua hatua, hakika hautapokea. Bwana apewe sifa. Tuone neno la Mungu katika Mathayo 7 mstari wa 7 na 8. Hilo ndilo neno letu la kuanzia, na Bwana akaweze kutusaidia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana apewe sifa. Hivi ndivyo neno la Mungu linatuambia asubuhi ya leo, ya kwamba tutafute maana tutapata. Bwana apewe sifa. Tuombe maana tutapewa. Tubishe maana tutafunguliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi ambao tumeitanishwa na Mungu, neno la Mungu yalasema ya kwamba tumepokea wokovu.
Tumeamini ndani ya mioyo yetu na kwa vinywa vyetu tumekiri ya kwamba tumeokoka. Huo ndio wokovu tulio nao wa imani asubuhi ya leo. Lakini pamoja na kupokea wokovu, inatubidi ya kwamba tuufanyishe kazi. Bwana apewe sifa. Tuweze kuomba maana tutapewa. Asubuhi ya leo hujapata kwa sababu haujaomba. Bwana apewe sifa. Na mchana wa leo ninakusihi ya kwamba ukachukue hatua ya kuomba. Maana kile unachokihitaji siku ya leo bila kuomba hautapata. Na labda haujapata siku ya leo maana haujaomba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninakusihi ya kwamba ukachukue hatua ya maombi ili ukaweze kupata kile unachokihitaji. Labda unaona mwenzako amepata lakini wewe hujapata. Siri ni ya kwamba ukaweze kuomba. Bwana apewe sifa. Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu na tunafanya kazi pamoja na yeye. Na usipofanya kazi pamoja na Mungu hautapata. Bwana apewe sifa. Na ndio maana anatuambia kwamba tuombe na tukiomba tutapata. Tutafute na tutapata. Bwana apewe sifa. Na tubishe maana tutafunguliwa. Labda mlango wako haujafunguka maana haujabisha. Na kusihi siku ya leo kachukue hatua ya kubisha maana utafunguliwa. Bwana apewe sifa. Unahitaji la fulani na fulani na hujapata siku ya leo ni kwa sababu haujaomba. Chukua hatua ya kuomba maana utapata. Bwana apewe sifa. Nataka kuona kitabu kingine katika Yoshua 2 kuanzia mstari wa 9, tuone mama mmoja aliweza kubisha. Aliweza kubisha na kuwasha baraka yake. Bwana asifiwe. Tunaona mtu mmoja anayeitwa Rahab. Acha tusome mstari wa 9. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele zenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliotendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Bwana apewe sifa. Endelea mstari wa 11. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Mstari wa 12. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu. Bwana apewe sifa. Hapa ni wakati mmoja ambapo Yoshua alituma wapelelezi wawili waende wapeleleze mji wa Yeriko. Bwana asifiwe. Na kule mji ule walipata mama mmoja anaitwa Rahab. Na kila mtu alijua ya kwamba wapelelezi wale wamefika mahali pale, hata mfalme alijua. Lakini Rahab alichukua hatua ya kuficha wapelelezi hawa wake Mungu. Bwana asifiwe. Akawaficha na wakaweza kuwa salama. Bwana asifiwe. Watu wengi walikuwa wameingiwa na hofu, ni kwa sababu ya jinsi Mungu alikuwa anatenda katikati ya wana wa Israeli. Na walikuwa na hofu nyingi walipojua ya kwamba wana wa Israeli wanakuja. Lakini huyu mama aliyekuwa anaitwa Rahab aliweza kuficha hawa wapelelezi, na wakati ulipofika wa usiku akawaachilia na akaweza kwenda. Bwana asifiwe. Na aliwaambia ya kwamba wakaweze kumwachia alama ili watakapokuja kuangamiza mji yeye akaweze kupona. Bwana asifiwe. Tunaona mji ule ulikuwa na watu wengi ambao wangeweza kuhifadhi hawa wapelelezi. Lakini tunaona mama huyu akachukua ujasiri wa ajabu ya kwamba aliweza kuwaficha. Bwana apewe sifa. Na hivi ndio inatakikana wakati huu wetu sisi ambayo tumeitanishwa na Mungu, ya kwamba tukuwe na ujasiri wa kutenda mapenzi yake Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio kwa sababu tunaona huyu mama aliweza kupona yeye pamoja na jamii yake, na watu wote wa Yeriko wakaweza kuangamia. Bwana asifiwe. Tunaona katika Yoshua 6 mstari wa 22 na wa 24. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkatoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia.
Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahab na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo. Wakawatoa na jamaa zake wote pia, na wakaweka juu ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Tunaona katika mji huu wote Rahabu ndiye aliweza kupona. Bwana asifiwe. Na pamoja na yeye kupona, baba yake na mama yake na ndugu zake wakaweza kupona. Bwana asifiwe. Labda watu wetu wanaangamia ni kwa sababu sisi hatujachukua hatua. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuchukue hatua ya imani katika Kristo Yesu. Watu wetu wanaangamia kule dhambini ni kwa sababu sisi tumekosa kuchukua hatua. Bwana apewe sifa. Mchana wa leo nataka kukusihi ya kwamba ukaweze kuchukua hatua ya ujasiri kama dada huyu alivyochukua, na akaweza kuponya nyumba yake, na akaweza kuponya hata na baba yake na mama yake na hata mandugu zake. Bwana asifiwe. Tutaona neno lingine katika Matendo ya Mitume 10 kuanzia hapo 1. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hapa tunaona mtu mmoja anayeitwa Kornelio. Alikuwa ni mchaji Mungu na alikuwa akiwasaidia watu. Bwana asifiwe. Alikuwa akitoa msaada kwa watu na alikuwa akitoa sala kwake Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaona Mungu aliona. Bwana apewe sifa. Aliona na akasema ya kwamba sala zako na sadaka zako zimenifikia. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba huyu mtu aliweza kuwasha baraka katika maisha yake. Ni kwa sababu ya kumuomba Mungu na hata kutoa sadaka. Bwana apewe sifa. Hata nasi labda kuna mtu ambaye anafanya jambo ni kwa sababu ya Mungu. Watu wengine wanaweza kosa kuona, lakini ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu anaona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usije ukachoka wala ukazimia moyo. Zidi kutenda kazi ya Mungu kwa sababu Mungu atakulipa kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Na pamoja na kulipa na Mungu atakubariki. Bwana apewe sifa. Maana tunaona ya kwamba mtu huyu aliendelea kuwa mtakatifu mbele zake Mungu. Labda watu wengine hawakuona. Alikuwa akiwasaidia maskini. Watu wengine wanaweza kuwa hawakuwa wanaona, lakini Mungu aliona. Na wakati wake ulipofika, Mungu aliweza kumbariki. Tutaona neno lingine katika Malaki 3 kuanzia mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili likiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana apewe sifa. Tunaona neno lingine katika Malaki linalosema ya kwamba tuweze kumtolea Mungu wetu sadaka na zaka na fungu, na ili nyumba yake isije ikakosa chakula. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba tumjaribu tuone kama magala zetu hayatajaa hata tukose nafasi ya kuweka. Kwa hivyo sasa kazi yetu, kwa sababu tumeokoka, ni wakati wetu mzuri kuchukua hatua. Bwana asifiwe. Labda umekuwa hautoi fungu la 10, ni wakati wa kuanza sasa. Bwana asifiwe. Mungu hataki pesa nyingi. Kama uko na shilingi 10 anasema utoe tu moja. Bwana asifiwe. Na usije ukaseme hauna, maana uko na hizo 10. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kuwahimiza ya kwamba ni wakati wetu wa kuamka, Wakati huu ambapo tumepewa neema ya kuwa hai, sisi ndio mabaki wa wakati huu, sisi ndio wakati huu tuko, ni vizuri tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi ni mahali gani utasimama. Unaweza kusimama mahali padogo ambapo hapaonekani, lakini nashukuru Mungu mchana wa leo maana anaona. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kufanya kwa bidii na ukimtumainia Mungu katika hali zote. Bwana apewe sifa. Tutaona neno lingine katika Samueli wa pili 22 kuanzia mstari wa 25. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotofu utajionyesha kuwa mkaidi. Bwana asifiwe. Hapa tunaona uaminifu wa Mungu, ya kwamba tutakapokuwa waaminifu kwa Mungu, na yeye atakuwa mwaminifu kwetu. Bwana asifiwe. Tutakapojionyesha kuwa wasafi, atakuwa msafi kwetu, maana ataendelea kutusimamisha na kututetea kila wakati. Bwana apewe sifa. Na tutaona neno lingine katika Zaburi ya 91 na mstari wa 14. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tujikaze kumpenda Mungu, maana anatujua na anatuweka mahali pa juu. Bwana asifiwe. Usije ukachoka siku baada ya nyingine, sikia utajikaza. Saa zingine unaishiwa na nguvu, saa zingine unaona giza mbele, lakini nataka kukusihi kama Zaburi imetuambia mchana wa leo ya kwamba tujikaze kumpenda Mungu. Haijalishi wewe ni wa umri gani, haijalishi uko wapi, uko na nini, lakini mchana wa leo jikaze kumpenda Mungu na uchukue hatua, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Nina mambo machache hapa ambayo yatakayotusaidia ya kwamba tutaweza kuwasha baraka zetu. Tuwe waombaji, tuwe watu wa kusamehe. Wakati mwingine tunasamehe hata wale hawastahili msamaha wetu, ili Mungu wetu akaweze kutusamehe. Bwana asifiwe. Maana tunapoomba sala ya Bwana inatuambia kwamba utusamehe kama tunavyowasamehe wengine. Kama wewe husamehi watu wengine, je, Mungu atakusamehe aje? Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa mtu wa msamaha, ni vizuri kutoa msamaha, ni vizuri kupokea msamaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujifundishe kuwa watu wa kusamehe na hata kusamehewa. Bwana asifiwe. Jambo lingine, tuwe watu wa kupeana, tupeane wakati wetu. Tunaweza peana pesa zetu, hata tunajipeana wenyewe kufanya kazi yake Mungu ili tuweze kuattract baraka. Bwana asifiwe. Ili tuweze kupata baraka katika maisha yetu. Tuweze kuwa watu wa shukurani siku baada ya nyingine. Mungu anasema ya kwamba tumshukuru. Wakati mmoja Yesu aliponya watu waliokuwa na ukoma, walikuwa watu 10, na ni mmoja tu aliyerejea kurudisha shukurani. Bwana asifiwe. Sijui ni mambo mangapi umetendewa na Mungu na haujarudi mbele zake kushukuru. Kwa hivyo tuwe watu wa shukurani ili tuweze kuwasha baraka maishani mwetu, na Mungu wa uzima akawapate kuwabariki.
Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu, na ni wakati mzuri sana, neno la wakati, ya kwamba uwashe baraka zako, niwashe baraka zangu. Na mnenaji ameeleza vizuri, na hatimaye akimalizia ameeleza maneno ambayo yafaa tuyafanye ili tuweze kuwasha zile baraka zetu, ama to trigger our blessings. Bwana asifiwe sana. Hivyo tunaendelea vizuri, tumetoa ibada zetu na bado tunaendelea kutoa ibada. Hivyo nitaka kukuomba wewe ambaye uko ndani, endelea kusubiri na mpaka mwisho tutakapokuwa tumemalizia kutoa ibada zetu zote katika jina la Yesu. Mnenaji amekuwa mfupi kabisa, amemaliza kwa muda ambao sikutarajia, na hivyo ninataka tu kuamini ya kwamba hakuna mtu atakayetoka kabla hatujamaliza ibada yote. Bwana asifiwe.
Hivyo nataka tu kuuliza yule mtangazaji wa matangazo akuje atutangazie matangazo, alafu tutaendelea kutoa ibada namna hiyo katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2022. Matangazo ni kama yafuatavyo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu. Wageni wapya, kama wewe ni mgeni hapa na ungependa kuendelea kushiriki nasi ukiwa mshiriki kamili wa kanisa hili, unaomba kutembelea ofisi ya askofu wakati wa siku za kazi. Mradi wa gari la DGO. Hii ni kutukumbusha kuhusu mradi huu kama ilivyotangazwa hapo awali. Tafadhali hakikisha unaona viongozi wa ushirika wako. Matangazo ya idara zingine. Wamama wa Tumaini wanaombwa kukutana kwenye church hall baada ya ibada hii. Kwaya ya Ebeneza hukutana kila Jumanne kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Haleluya kwaya hukutana Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Kikundi cha kwaya ya Ushindi hukutana kila Ijumaa saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Kikundi cha kusifu na kuabudu hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 11 jioni. Kanisa husafishwa kila Jumamosi kuanzia saa 6 hadi saa 9 jioni. Mashirika: Madua kwa Baba BT, Intaroma kwa Mama Koi Jumatano. Karibuni watakutana kwa Mama Nyawera leo watakutana kwa Mama Nyawera leo na Jumatano kwa Mama Shiro. Burumba kwa Mama Magi, Lukonyi kwa Mama Nyambura, Weybridge kwa Mama Kamama, Township kwa Mama Mushina na Rest kwa Mama Viki. Mwisho wa matangazo. Okay. Wamama wote wanaombwa kukutana kwa hall baada ya ibada hii. Nadhani ilikuwa imeandikwa na tumesoma. Mungu awabariki.
Amen. Ushirika wa Airstrip utakuwa kwa Mama Vivian on Friday. Bwana asifiwe sana. Naomba kwa nafasi hii tuweze kusimama kwa miguu yetu tunapotaka kutamatisha ibada yetu ya siku hii ya leo. Na nahisi ya kwamba tumeweza kuketi sana. Unaweza kujinyorosha kama yule mama wa nyuma ambavyo amefanya. Alafu nataka kumuita Baba Jude Magharibi, atatuombea wakati tunapoondoka, ataombea sadaka na atatuombea kwa minajili ya neno la siku hii ya leo, na itakuwa ni ya baraka sana. Karibu mzee.
Basi kanisa, Bwana asifiwe. Nipungie mkono Mungu pale, basi Mungu apate kutubariki. Basi tumeendelea vizuri na hakuna la ziada. Ni wewe na mimi tufanye yenye yanastahili tufanye. Bwana asifiwe sana. Mungu ametufanya watenda kazi pamoja na yeye. Ako upande mmoja na sisi tuko upande mwingine, na tangu mwanzo pale hivyo ndivyo anafanya kazi. Kuna yale anastahili wewe na mimi nifanye, na yake anafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno linaeleweka. Sasa ni mimi na wewe tumuombe Mungu atuneemeshe kulishika na kulitenda, au kutenda kama jinsi vile neno limesema. Bwana asifiwe. Basi na tuamini na tuombe. Nataka tuamini pamoja ya kwamba kama wewe uko na jambo lolote ambalo ambalo ulikusudia. Basi nilikuwa nasema basi pole, mitambo najua ni vitu zimetengenezwa na mikono ya binadamu na wakati mwingine zinaleta hitilafu. Lakini nilikuwa nasema hivi, na nataka kuamini wakati ulipokuja kwa ibada kuna mambo ulikuwa umekusudia na ukazungumza na moyo wako, ukasema na Mungu, ukasema ya kwamba Mungu, nataka unifanyie hii na hii. Mungu, nataka ukutane pamoja na moyo wangu. Nataka kuamini ya kwamba Mungu amezungumza na wewe. Nataka uamini pamoja na mimi ya kwamba ombi lako na lenye ulikusudia Mungu akutendee siku ya leo, atakutendea. Na atakutendea tu kama utaamini ya kwamba yeye ana uwezo na ana nguvu. Na nataka kuamini ya kwamba hutatoka hapa kama jinsi vile ulivyotoka, ulivyokuja. Wewe ni kupokea hilo jambo kwa imani. Bwana asifiwe. Basi na tuamini pamoja. Baba wetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, tazama sisi tuko mbele zako adhuhuri ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Hakika tunakiri adhuhuri ya leo ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye Mungu ujuaye yote, wewe ndiye Mungu uwezaye yote, na wewe ndiye Mungu uliye kila pahali. Uhimidiwe na hata uinuliwe katika jina la Yesu. Ni kwa sababu ya hizo sifa zako na zingine nyingi, adhuhuri hii tunasema ya kwamba wewe hakika unastahili, unastahili kuaminiwa, unastahili kutegemewa na kila mmoja wetu, kwa sababu wewe hakika Mungu una uwezo na una nguvu ya kukutana na haja na mahitaji yetu. Twalibariki Baba na twakutukuza adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Hatuwezi kukosa kukushukuru adhuhuri ya leo, ni kwa sababu ya huu wokovu wa ajabu ambaye umetukirimia kwa neema tu, nasi tumeupokea kwa imani. Twalibariki na twalitukuza jina lako. Asante kwa sababu kupitia wokovu huu unapatikana kupitia Kristo na kazi yake ya msalaba. Mungu, tumekubalika na wewe. Umetupatia uwezo wa kufanyika wana wako. Umetupatia uwezo wa kuwa warithi pamoja na mwanaye Yesu Kristo. Uhimidiwe na hata uinuliwe. Na pamoja na hivyo tunakushukuru ni kwa sababu hata tukiwa katika hiyo miili iliyo dhaifu tunaweza kukuomba na Mungu unaweza kutusikia. Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu adhuhuri ya leo katika jina la Yesu. Twasikia kunyenyekea mbele zako hata adhuhuri ya leo, tukijua ya kwamba Mungu unatupenda na unasikia maombi yetu, na dhabihu yoyote tunaitoa katika Kristo Yesu inakubalika na wewe. Uhimidiwe na hata uinuliwe katika jina la Yesu. Imba nyimbo za sifa na kukuabudu kwa njia ya kufanya mambo mengine mbalimbali. Yote Mungu umeyapokea kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Twakushukuru na hata twaliinua jina lako Baba na Mungu wa utukufu. Tunakushukuru hata adhuhuri ya leo ni kwa sababu ya neno ambalo umelituletea siku ya leo. Twakushukuru Mungu wa utukufu kwa sababu umetuongoza. Asante Mungu kwa sababu umetuelekeza katika njia ambaye inafaa katika jina la Yesu. Umetukumbusha ya kwamba baada ya kupokea huo wokovu wa ajabu ambaye umetukirimia kwa neema tu Baba Mungu, nasi tunastahili kufanya matendo yaliyo mazuri kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Naye ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, utakuwa ukiamua baraka katika maisha yetu kwa njia tofauti na njia mbalimbali katika jina la Yesu. Asante Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya mnenaji. Asante kwa sababu amekuwa baraka hata dhuhuri ya leo. Endelea kujaza kikombe chake mpaka kifurike, ili anaposimama mbele ya watakatifu anakuwa baraka katika jina la Yesu. Asante kwa ndugu ambaye ametuongoza, uhimidiwe na hata uinuliwe. Endelea kumneemesha Mungu wa utukufu ili aweze kuendelea kuwa baraka kwa watu wako Mungu katika jina la Yesu. Adhuhuri ya leo tunataka kukushukuru ni kwa sababu ya wapendwa ambaye wamekuwa wagonjwa katika hiyo wiki imerudi nyuma yetu. Asante kwa sababu umeendelea Mungu wa utukufu kuwaonekania, umeendelea kuwaponya, umeendelea kuwainua mara tena katika jina la Yesu. Hata adhuhuri hii ya leo miongoni mwetu kunawezekana ya kwamba wengine wetu tunahisi udhaifu kwa njia moja au nyingine. Adhuhuri hii ya leo twataka kujiachilia mikononi mwako, twaomba uponyaji utokanaye na wewe Baba katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umetolewa dhabihu kwa ajili ya maisha yetu, na miongoni ya dhabihu umetolewa ni kwa sababu ya uponyaji wetu. Asante kwa kutuponya adhuhuri ya leo. Asante kwa kutana na haja na mahitaji yetu adhuhuri ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu wa utukufu, bado tunakushukuru ni kwa sababu ya Mama Royce. Tunaamini bado unamhudumia popote aliko katika jina la Yesu. Tunaombi spesheli hata adhuhuri ya leo ni kwa sababu ya ndugu wetu Baba BT, uhimidiwe na hata inuliwe. Tunaendelea kumwombea uponyaji penye amelazwa kitandani hospitalini katika jina la Yesu Kristo. Hakika umemtoa mbali, umetembea pamoja na yeye katika kuugua kwake, lakini bado tunakutazamia adhuhuri ya leo atakuwa uponyaji, atapokea uponyaji kutoka kwako Mungu, naye atakuwa ushuhuda ya kwamba Mungu hakuna jambo haliwezekani na wewe Mungu utukufu, kwa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utamsaidia na utaendelea kusaidia wote ambaye walio wadhaifu kwa njia moja au nyingine katika jina la Yesu. Adhuhuri hii ya leo Baba na Mungu wa utukufu, tazama tumetoa saka na hata sadaka na matoleo aina mbalimbali. Baba na Mungu wa utukufu, hatujatoa kwa sababu wewe ni muhitaji, lakini Mungu wa utukufu, tumetoa sehemu tu ya mali ambaye umetupatia kama ishara tu ya kukuabudu Mungu wa utukufu katika jina la Yesu. Ni ombi letu adhuhuri ya leo, baraka zote ambazo umeahidi kwa ajili ya tendo nzuri kwa imani, twaomba baraka hizo ziandamane na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Pokea sifa Baba, pokea utukufu katika jina la Yesu. Uhimidiwe na hata uinuliwe. Baba, tazama tuna wiki iliyo mbele yetu, twajiachilia mikononi mwako. Tutaenda safari za karibu na za mbali. Mungu, twajiachilia mikononi mwako. Tutakuwa katika shughuli za hapa na pale katika jina la Yesu. Twajiachilia mikononi mwako. Twaomba Mungu andamane pamoja nasi tunapotoka, tunaporudi. Endelea kutuonekania, endelea kutulinda na hatari za aina yote. Endelea kuachilia baraka zetu zako katika shughuli zetu za kila siku katika jina la Yesu. Mungu ukitulinda na hatimaye tuweze kukutana mara tena Jumapili ijayo Bado tutapata nafasi ya kukushukuru na kulihimidi jina lako. Mambo yote tuwachilia mikononi mwako Baba, na ni katika jina safi, jina kuu la mwanaye Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na zote